Anza wa matamu tena yananoga sana, hasa pale mkipendana, yani furu tabasamu, amani ndani ya moyo, hamuwazi kugombana.
Butua, mume wangu, nakupenda sana, na kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kukupenda sana mume wangu. Nikwambia kitu, na hata kama ikija katokea kitu chochote, siwezi kuja kukuacha. Nitazidi kukupenda, nitakupenda leo mpaka kesho kiama, mume wangu, maana umenithaminisha, umeniona mimi ndo mwanamke wa pekee sana katika maisha yako, mpaka kufikia hatua kuniweka ndani.
Hata mimi nakupenda sana na nakuahidi kitu kimoja, nitakuonyesha pepo ya mapenzi ambayo na uhakika hautagawa na mtu yoyote zaidi yangu. Nikuombe kitu kimoja, hiki unachokiongea leo kisiende tofauti daima, kwa sababu kwangu najenga taswira kwamba hakuna mwanamke yoyote zaidi yako. Nakuomba sana.
Nakuahidi, na sio tu hapa duniani, mpaka kesho akhera.
Oh, yeah. Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo na hatari, ni hatari, joto kali.
Za siku mbili tatu shangazi.
Salama tu, vipi hali?
Salama. Nasikia za moyoni yuko nyumbani na ulimwita mumewe na yeye mwenyewe mkakaa kikao bila kushirikisha ndugu wengine. Mimi mwenyewe nimekuja kupata taarifa tu juu juu. Kulikuwa kuna shida gani?
Basi kikao chenye kikao mwanangu, kikao chenye cha kipuuzi tu, hata sio kikao kama ndio maana sikutaka hata kuja za watu.
Ni sawa, wewe unawezekana ukawa unaliona dogo, lakini hili jambo ni kubwa shangazi, sababu ulitakiwa kama za moyoni na mumewe wana tatizo, ilibidi uwaite ndugu wote wakae chini waangalie wapi kuna kosa kati ya za moyoni au huyo mumewe, sababu wale walivyooana walioana sisi tukishuhudia wote, lakini sisi hukutuita, hukutushirikisha kwa lolote. Mwisho wa siku ukaongea na Butua, Butua kaondoka, unakaa na mkewe.
Kuna ubaya gani kwani mimi kukaa na binti yangu? Yule ni binti yangu, nimemzaa mimi mwenyewe. Hivi kuna tembo anashindwa na mkongake?
Shangazi, hatuzungumzii kukaa naye binti, hatuzungumzii tembo kushindwa na mkonga. Hapa tunachokizungumzia, wewe unakaa na mke wa mtu, yule ni mke wa mtu shangazi, sio binti yako tena, kwa sababu yule binti alishaolewa. Butua alitoa mahari na watu tukakaa kikao cha mwanzo wa ndoa mpaka mwisho wa ndoa, alafu leo hii kuna matatizo, unakaa tu na mkewe. Usichokijua shangazi, sheria ya ndoa, hata leo wewe ukifa, basi kama Butua hajamruhusu mkewe kuja kukuzika wewe, yule hawezi kutoka.
Wewe una wazimu nini? Umetumwa? Huyo Butua amekutuma? Nataka nikuulize sasa, nataka nikufahamishe. Naona huyo Butua kakuelezea mambo nusu nusu tu hivi. Yeye mbona anashindwa na ndoa yake kuitimiza? Siwezi kumuona mwanangu anateseka katika ndoa yake, alafu eti mimi nikalichukulia simple tu. Kwangu sio rahisi. Umeshanielewa eh?
Shangazi, huwezi jua nani ana tatizo kati ya Butua au mwanao, lakini hapa inaonekana dhahiri za moyoni ana matatizo, kwa sababu hata alivyooana walisema wataishi kwenye shida na raha. Kuna wakati mwanaume anapata changamoto, kuna wakati mwanamke anapata changamoto. Wanatakiwa wakae pamoja ili kusaidiana changamoto, lakini sio kutoka kwa mumewe anakuja kukaa nyumbani kwako. Hivi unaliona liko sawa hili?
Mbona samani? Sasa nakuomba kuanzia leo, kama una shida kuongea na mazungumzo mengine kuhusu mimi njoo, lakini mambo ya Butua iwe mwanzo na mwisho. Mpuuzi mmoja, mbea, mnafiki wewe.
Yaani nakuona kama Delila alomkata nywele Samsoni. Mbona ingoma unacheza vizuri hivi?
Mimi ndio za moyoni, nikitaka langu mpaka liwe. Ya nini nijipe karaha wakati raha zipo? Hivi hapa unavyoniona, ninachokisubiri kutoka kwa ule kijamsusi ni talaka yangu tu na si kingine, ili nipate kula raha zangu vizuri.
Haya shoga yangu, Mimi tena sina la kusema. Nimekusogezea buyu la asali. Lilambe mpaka uchoke wewe. Tuyache yote. Nimepewa mzigo. Mzigo nimepewa na bwana mtarajiwa. Amesema ndani ya huo mzigo kuna zawadi zako, na ukiachana na zawadi zako kuna zawadi za mama mkwe wake. Na amesema mzigo ufike kama maagizo yake alivyoyasema.
Shoga, ulivyokuja na mzigo nikajua wa kwako. Ila ulivyoniambia ni wa kwangu, unasikia mpaka nachanganyikiwa hapa, natamani sijui nikubebe. Maana shoga yangu unajua kucheza kama pete.
Sawa, tukiachana na hayo, mume mtarajiwa akasema leo nataka muonane. Tena nataka muonane pale pale mlipoonana siku ya kwanza.
Ila tu limeisha shoga yangu. Hapo unavyoniona umzigo unaweka ndani, namsubiri mamangu aje kwanza tuanze kusherekea. Si unanijua tena mimi na mamangu pambe. Joto!
Dunia haina mabaya, binadamu ndiyo wabaya. Natenda wema ulipwe mabaya, pia inauma sana. Joto, joto ni kali joto.
Butua, hivi kwa nini wewe unaruhusu mawazo mabaya ya kutawale?
Joto.
Hivi wewe huoni kwamba unabadilika katika mtazamo mzuri na kwenda katika mtazamo mbaya? Wewe unataka jamii kuchukuliaje? Eh? Na ni nani amekwambia kuwa pombe inaweza ikamaliza matatizo uliyokuwa nayo?
Mwalimu, wewe unadhani mimi ningefanyaje au nitafanyaje? Kwa sababu sisi tunaambiwa ukiona unambadilisha mtu abadilike na anashindwa kubadilika, inatakiwa ubadilike wewe mwalimu. Ikiwa tumeshindwa kumbadilisha za moyoni, basi wacha nibadilike mimi. Huenda hiki kitu kikaleta faraja katika moyo wangu. Viatu nilivyovivaa mimi, kama nikikupa wewe, huenda usingeweza kuvivaa. Mwalimu, naumia kutoka moyoni na naumia sana kumkosa za moyoni wangu.
Butua, katika hili kunahitajika sana utulivu wa akili. Hebu nenda nyumbani ukapumzike, alafu huko tukitafakari jinsi gani ya kutatua jambo lako.
Sawa mwalimu, ila mimi nawategemea sana, nawategemea mrejeshe furaha kwenye moyo wangu.
La mapenzi li joto kali, la mapenzi joto kali, joto kali la mapenzi li joto kali, yeah.
Hivi unafikiri utakuwa hivyo mpaka lini? Kwa nini unamng'ang'ania mtu asiyekuwa na muda na wewe? Njia rahisi ya kumsahau kutenda ni kumtafuta aliye sahihi na sio kukaa kuwaza kuwa atarudi ikiwa hujui atarudi muda gani.
Unajua wewe hujui tu kiasi gani mimi nampenda dada yako. Laiti kama ungelifahamu hili, ungetafuta namna gani ya kunisaidia. Na mimi kinachoniuma zaidi, nawaza ni kosa gani ambayo nimemfanyia dada yako ambayo mimi sistahili kusamehewa. Kosa gani? Yaani kweli nimemkosea, lakini hakuna mazuri ambayo nimeyafanya kwake kiasi kwamba hawezi kunisamehe.
Naelewa. Naelewa huna mabaya yoyote kwake. Ninachoona kwa sasa ni kupiga moyo konde, kuanza maisha mapya. Na ukiendelea hivyo unaweza kupata matatizo ya kiafya usiyoyatarajia. Hivi nikuulize swali, unataka uniambie hujaona mwanamke yoyote zaidi ya dadangu za moyoni?
Nilijua busara ya ndugu inaweza ikasaidia katika hili, lakini imekuwa tofauti kabisa.
Mimi nimejitahidi sana mwalimu, nimejitahidi kuzungumza na shangazi ili angalau na yeye atie nguvu yake katika hili jambo, lakini shangazi anaonekana kabisa anamtetea mwanawe, na Sijui tufanye nini ili tuweze kulisolve hili jambo, sababu haya yote yanatokea baada ya kufa mumewe. Kama angekuwepo mjomba, hili jambo lisingefikia huku.
Kwenye maisha yetu ya ndoa ni vigumu sana kukuta mwanamke na mwanaume wakawa kwenye busara moja. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kauli thabiti yule mzee, maana alikuwa mwenye busara na hekima kwenye hiki kijiji.
Ni kweli. Unajua siku zote watu wema huondoka mapema sana, na yanabakia tu matendo yao yanakuwa kama historia katika maisha yetu. Sasa hapa mimi nafikiria, sijui tufanye nini ili tuweze kuliweka sawa hili jambo.
Jambo hili jinsi lilivyo ni sawa na kipande cha mti mkavu, ukikikunja tu lazima kivunjike. Kwa hiyo inahitajika busara sana kuweza kukikunja hicho kijiti ili kisivunjike. Hebu niache niende nikafikirie, alafu nitajua nini cha kufanya.
Sawa, haina shida. Mimi jicho langu lote na kuangalia wewe sasa, na akili yangu inategemea sana muhimili wa akili yako pia.
Butua, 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 mbona umelala hapa usiku huu?
Nilipitiwa na usingizi.
Ukiendelea hivi Butua utapata shida. Nimekuletea chakula.
Asante.
Butua, au basi. Mwanji mpenzi wangu, nimefurahi sana kwa show yako ya leo. Unajua nini? Mtu akikuona babani anaweza akakudharau, lakini kumbe mambo mazito.
Unajua usinisifie sana, maana mimi mwenzio nina aibu. Yaani nisifie mpaka naona aibu.
Hapana, sikiza nikwambie. Ujue kila mtu.
Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo na hatari, ni hatari, joto kali.